Naam, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, si mwingine ni Ahmed Ally, akizungumzia juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa kikosi hicho cha Simba, performance ya wachezaji, lakini pia performance ya timu kwa ujumla, na lakini kubwa kabisa amegusia juu ya mustakabali wa klabu ya Yanga katika tuhuma ambazo wamekuwa wakiwatuhumu Simba Sports Club ya kwamba wananunua marefali, wananunua waamuzi wa michezo, na hii ni mara baada ya kuonekana mechi karibia sita za Simba zimeamuliwa na refari mmoja, kitu ambacho kimezalisha mashaka, kimezalisha wasiwasi, kimetoa of course hoja ambazo watu hawajui ni kwa nini mechi inaamuliwa na refa moja. Ni kitu ambacho pia kinafikirisha kwa namna moja ama nyingine, lakini this time around afisa habari ametoa ufafanuzi, Ahmed Ally ametoa ufafanuzi juu ya swala hilo, akieleza kwamba hapana shaka kila kitu kiko vizuri, hapana shaka kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia na watu ambao si mashabiki wala si wana Simba, ni katika tu lengo la kuweza kuhakikisha wanawatoa lelini, lakini this time around uwezekano wa Simba Sports Club kuondolewa lelini haupo hata kidogo. Simba inajaribu kutengeneza kikosi imara, Simba inajaribu kutengeneza kikosi ambayo ni kikosi ambacho ni threat, ni kikosi tishio ambacho kitakwenda kuwa na tija ya kuweza kupigania ubingwa, kitakwenda kuwa na tija kwenda kupigania kombe la shirikisho. Ni katika namna ambayo unaona kikosi kiko vizuri. Ahmed Ally anathibitisha juu ya ubora wa wachezaji wa Simba ndio ambao wanawafanya watu wengine wapate mchecheto. Ni ubora wa kikosi cha Simba Sports Club ndicho ambacho kinawafanya mashabiki, viongozi na wapinzani au tunasema ni watu wa Yanga kuwa na mashaka na kikosi hicho, lakini hakuna kitu kibaya hata kidogo ambacho wanakifanya. Kila kitu ambacho kinaendelea ni maandalizi mazuri ya kikosi hicho, na amewaomba wana Simba wakae kwa kutulia katika.